Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Tunaendelea Wizara ya Michezo, Mheshimiwa Gwajima.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, naomba sasa swali langu namba 34 lijibiwe na serikali.
Mheshimiwa Waziri.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa niaba ya Waziri wa Utamaduni, Sanaa na Michezo, napenda kujibu swali la Mheshimiwa Askofu Josephat Mathias Gwajima, mbunge wa Kawe kama ifuatavyo. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa mujibu wa Sera ya Maendeleo ya Michezo ya Taifa ya mwaka 1995 ibara ya 7 ibara ndogo ya kwanza mpaka ya 6, jukumu la ujenzi wa uendelezaji wa miundombinu ya michezo ni jukumu la serikali kuu, mamlaka ya serikali za mitaa pamoja na wadau wa sekta ya michezo zikiwemo taasisi, mashirika na watu binafsi. Hata hivyo, wizara kupitia Baraza la Michezo la Taifa BMT na kwa kushirikiana na Shirikisho la Mpira wa Miguu Tanzania TFF wako katika mkakati wa kuziendeleza fukwe za Kunduchi na Kigamboni katika jiji la Dar es Salaam. Lengo ni kukuza mchezo wa soka la ufukweni ambao tayari TFF wameshaanzisha ligi yake ambayo ilianza tangu tarehe 19 mwezi wa 8 mwaka 2023 na inafanyika kwa siku za Jumamosi na Jumapili katika fukwe za Koko na jumla ya timu 16 zinashiriki ligi hiyo. Aidha, naomba niliarifu bunge lako tukufu kuwa mwezi Julai 2023 timu ya taifa ya soka ya ufukweni ilishiriki mashindano ya mchezo huo barani Afrika yaliyofanyika nchini Tunisia na kushika nafasi ya tatu nyuma ya Morocco na Senegal. Mheshimiwa Naibu Spika, nitoe rai kwa wadau wa michezo mingine kama mitumbwi na ngalawa, kuogelea, mpira wa kikapu na wavu kuwekeza katika michezo hii ya ufukweni na kuziendeleza fukwe tulizonazo ili kukidhi matakwa ya michezo yao, kwani pamoja na kuongeza kipato kwa wananchi, michezo hii pia inasaidia kuimarisha afya na kutoa burudani kwa wananchi.
Mheshimiwa Gwajima.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, pamoja na maswali mazuri ya serikali, nina maswali mawili ya nyongeza. Swali la kwanza, kwa kuwa jimbo la Kawe, nusu ya jimbo la Kawe kwa maana ya Msasani, Masaki, Oysterbay, Kunduchi, Mbweni, Kawe, Bunju, Sea Cliff na Koko yote iko katika ufuo wa bahari ya Hindi. Je, serikali ina mpango gani maalum wa kuendeleza hii michezo ya bahari kwa ajili ya afya, burudani na kipato cha watu? Swali la pili, Mheshimiwa Naibu Waziri, je, utakubali Jumapili hii tuandamane pamoja tukafungue ligi ya rede ya michezo inayofanyika katika jimbo la Kawe?
Mheshimiwa Waziri.
Nakushukuru Mheshimiwa Naibu Spika, naomba kuchukua nafasi hii kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa mbunge Josephat Gwajima kama ifuatavyo. Kwanza nimpe pongezi Mheshimiwa mbunge kuwa miongoni mwa viongozi wa kwanza kuona fursa kubwa iliyopo katika mchezo wa soka la ufukweni. Soka la ufukweni nchi hii limeanzishwa rasmi mwaka 2014 na ni kwa miaka 9 tu ambayo tumekuwa tukilifanya, lakini limeonyesha kuwa na mafanikio makubwa. Kwa sasa Mheshimiwa Naibu Spika, tuko namba 5 kwenye bara la Afrika kwa soko la ufukweni, lakini namba 42 kwenye ranki za FIFA za kidunia kwa soka la ufukweni, namba ambazo hii soka letu la kawaida hatujawahi kuzifikia na pengine itachukua muda mrefu kidogo. Lakini pia Mheshimiwa Naibu Spika, mafanikio haya yanatokana na uwekezaji mkubwa unaofanywa na TFF kwa kushirikiana na serikali kutekeleza maelekezo ya Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan ya kuhakikisha tunaweka mkazo kwenye michezo yote. Na TFF wanao mpango mkakati wa miaka 5 ambao pamoja na mambo mengine unahakikisha kwamba soka la ufukweni linafundishwa mashuleni na vyuoni, lakini kila mkoa ambao unafukwe kuweza kuwa na ligi yake kwa ajili ya soka la ufukweni. Lengo ni katika kipindi cha miaka 5 hii inayofuata tuwe na wachezaji angalau 10,000 na kuendelea.
Lakini pia serikali imeanzisha mazungumzo na JKT na wadau wengine kadhaa ili kuhakikisha tunaongeza uwekezaji kwa ajili ya soka la ufukweni, na kumekuwa pia na mashindano ya Copa Dar es Salaam ambayo yanazishirikisha nchi mbalimbali kama Burundi, Uganda, Komoro, Shelisheli na Malawi, na mwaka huu tuna mpango wa kualika Kenya, Oman, Morocco na Senegal. Kwa hiyo tutakuwa na ligi ya soka ufukweni yenye nchi 9 ambazo ni wazi kabisa itaongeza pato la taifa, lakini wachezaji wetu wengi watashiriki na itatoa ajira za moja kwa moja na ajira nyingi nyingine zinazozunguka mchezo huu. Kuhusiana na swali lake la pili, najua ASKOFU utakuwa na maono, umegundua kama Jumapili nao muda na tutaambatana mimi na wewe kwa ajili ya kwenda kuanzisha ligi yako ya rede pale jimboni Kawe.
Mheshimiwa.
Asante.
Kabla tujaanza safari, wengi tukikumbuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh, tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi, tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Waipa zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka, kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.